Meja Jenerali Salum Mustafa Kijuu. Kwa Meja Jenerali Salum Mustafa Kijuu, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 30 Oktoba mwaka 1953 Kondoa. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Machi mwaka 1976. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kupata kamisheni tarehe 8 Januari mwaka 1977. Ulihudhuria mafunzo mbalimbali ya uongozi jeshini ndani na nje ya nchi hadi kufikia kozi ya juu ya ulinzi wa taifa ambayo yalikuwezesha kupandishwa vyeo na kushika madaraka mbalimbali jeshini kama ifuatavyo: Kamanda Patuni, kikosi cha jeshi cha 44 mwaka 1978, mkufunzi FAM 17 kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1979, mkufunzi chuo cha maafisa Monduli kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1982, msaidizi mkuu wa chuo cha maafisa Monduli kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1983, afisa utawala chuo cha maafisa Monduli kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1988, naibu mkuu wa kikosi cha jeshi cha 37 kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 1994, msaidizi wa mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi la ulinzi kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 2001, kamanda kikosi cha utawala makao makuu ya jeshi la ulinzi kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008, kamanda wa brigedi ya 101 kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2011. Hivi sasa wewe ni kamanda wa kamandi ya jeshi la nchi kavu kuanzia mwaka 2011. Katika kipindi cha utumishi wako umeulinda, umeutetea na kuhudumisha muungano. Kwa kutambua mchango wako katika kuulinda, kuutetea na kudumisha muungano, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4. Meja Jenerali Rafael Mugoya Muhuga. Kwa Meja Jenerali Rafael Mugoya Muhuga, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1954 Masurura, Musoma. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Januari mwaka 1973. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kupata kamisheni tarehe 23 Agosti mwaka 1974. Ulihudhuria mafunzo mbalimbali ya uongozi jeshini ndani na nje ya nchi hadi kufikia kozi ya juu ya ulinzi wa taifa ambayo yalikuwezesha kupandishwa vyeo na kufikia madaraka mbalimbali jeshini kama ifuatavyo: Kamanda Patuni, Brigedi ya 202 kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1978. Kamanda Kombania ya kiteule cha 6 cha rejimenti ya 692 kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1991. Mkufunzi High Commanders Training Wing kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1996. Kamanda wa kikosi cha jeshi cha 21 kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2000. Kamanda wa kikosi cha jeshi cha 23 kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2002. Mwangalizi wa amani Military Observers nchini Ethiopia na Eritrea kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2003. Mkufunzi High Commanders Training Wing mwaka 2003. Mkufunzi mkuu shule ya mafunzo ya infantria kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2004. Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita makao makuu ya jeshi la anga kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2005. Afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi mwaka 2006. Afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi la kujenga taifa kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2008. Kaimu mkuu wa tawi la jeshi la akiba yani mgambo makao makuu ya jeshi la ulinzi kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2009. Mkuu wa tawi la jeshi la akiba mgambo makao makuu ya jeshi la ulinzi kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2012. Mkuu wa utawala na mafunzo makao makuu ya jeshi la kujenga taifa mwaka 2012. Hivi sasa Wewe ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia mwaka 2012. Katika kipindi cha utumishi wako umeulinda, umeutetea na kudumisha Muungano. Kwa kutambua mchango wako katika kuulinda, kutetea na kudumisha Muungano, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4. Meja Jenerali Joseph Furaha Kapwani. Kwa Meja Jenerali Joseph Furaha Kapwani, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 17 Novemba mwaka 1953 Mwanhala, Nzega. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 2 Mei mwaka 1974. Ulihudhuria mafunzo ya afisa rubani ndege na baadaye afisa mwanafunzi na kupata kamisheni tarehe 15 Novemba mwaka 1978. Ulihudhuria mafunzo mbalimbali ya uongozi jeshini ndani na nje ya nchi hadi kufikia kozi ya juu ya ulinzi wa taifa ambayo yalikuwezesha kupandishwa vyeo na kushika madaraka mbalimbali jeshini kama ifuatavyo: Rubani wa ndege vita, kikosi cha jeshi cha 602 kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1980. Rubani mkufunzi ndege vita, kikosi cha jeshi cha 602 kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1987. Kamanda kombania kuu ya kikosi cha jeshi cha 602 kuanzia mwaka 1988 hadi mwaka 2001. Kamanda kombania ya utendaji kivita ya kikosi cha jeshi cha 602 mwaka 2001 hadi mwaka 2002. Kamanda wa stesheni ya jeshi la anga kikosi cha 601 kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2004. Kamanda kikosi cha jeshi cha 601 kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2012. Hivi sasa wewe ni mkuu wa kamandi ya jeshi la anga kuanzia mwaka 2012. Katika kipindi cha utumishi wako umeulinda, umeutetea na kudumisha Muungano. Kwa kutambua mchango wako katika kuulinda, kuutetea na kudumisha Muungano, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4. Meja.